Tende biundaki ubasha bobe uwatilichei na bala bungole mikambo mwami ukangole bumatuma mtima na bamweko bambwite biundaki uchilele wa mwitu kyo bana bongwa hale mutenjelo bikambo membe yose ya mwitu china la Yesu natutela eyo ipate nafashi mbobe bana nisengana niselele bitu bose tuwatelecha nitolombola ngana byosu china la Yesu na una bibyo. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno tutakaloliongea kwa leo sio lipya, labda ni neno ambalo unalolisikia mara kwa mara, ila nataka nikukumbushe lile neno unalolisikia. Neno letu la siku, tutazungumza neno kuhusu kukesha kwa kulinda. Najua kila mtu anajua kama ulinzi ni namna gani. Kwa wale ambao waliokuwa wanaishi kambini Nyarugusu ama sehemu zingine, kuna watu ambao wanakuwa na walinzi wa vitu vyao. Tuseme kama hili jengo tunaweza kuwa na mlinzi hapa, yaani saa zake zote iko hapa kwa kulinda hili jengo. Wengine walikuwa na walinzi wa kulinda duka zao. Yule mlinzi anakesha pale, iko analinda. Yeye ni analinda pale tu mpaka siku ambaye yule ambaye aliyemwajiri atakapofika. Kama amepewa kulinda masaa kuanza saa 3 za usiku mpaka saa 12, mpaka mwajiri wake afike, yule aliyemwajiri afike. Ndiyo neno letu la leo. Kama nataka kuonyesha mfano, hiyo yote mifano ninayoionyesha ninataka nikusogeze kwa neno letu la siku. Kwa kuwa ukijua mlinzi ni nani, mlinzi ni nani, ama anayekesha ni mtu wa aina gani? Anayekesha ni mtu anayekesha kwa ajili ya kitu fulani. Lakini sisi tutaongelea kukesha kwa ajili ya kulinda. Ndugu Yohana, tusomee katika kitabu cha Mezali kile ambacho mchungaji alisoma, lakini yeye nimemwandikia vibaya, lakini wewe uanze Mezali 4:23, hiyo sura moja tu.
Tunasoma kitabu cha Mezali sura yake ya 4 na 23. Biblia iliandikwa hivi: maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo
Mezali 4 na mstari wa 23.
ndiyo ni Mezali 4:23.
Subiri kidogo.
Tunasoma, sorry, inasema hivi:
Ndio.
linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza kukuambia jinsi ya ulinzi, na kila mtu anajua mlinzi ni nani. Kwa mwanzo nilikuambia mtu anayelinda ana sababu ya ulinzi. Sasa maandiko hapa yanatuambia tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo. Kama wewe una kitu ambacho unachokilinda, lakini unaambiwa ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote. Kwa maana Moyo wako ndipo chemichemi zitokapo. Chemichemi gani? Za uzima. Amen. Chemichemi za uzima ndipo zitokapo kwenye moyo wako, na unaambiwa ulinde moyo wako kuliko yote uyalindayo. Utayalinda na nini? Huyo moyo wako utaulinda na nini ambacho inaweza kusababisha moyo wako upate madhara? Utalinda nini ili moyo wako usipate madhara? Yaani unakesha pale tu kwa kulinda moyo wako. Uko kwenye mkesha kwa kulinda moyo wako. Ndugu, tunafikiria tunafatana. Ndiyo tena tusome katika kitabu cha Methali, tuangalie visababishi ambavyo vinaweza sababisha, vinavyotuma sisi tulinde mioyo yetu. Visababishi ambavyo vinavyotuma tulinde mioyo yetu. Kwa kuwa wale walinzi wanaolinda, tuseme maduka, wanalinda kama tuseme hili jengo, tunaweza tukaweka mlinzi kwa ajili wa wezi wasiibe hivi viti, wasiibe hivi vyombo, wasiibe kitu chochote humu ndani. Wanaoweka walinzi kwa ajili ya maduka wanawaweka kwa ajili wasiibe mali za mwenye duka. Hizi mali zangu zisiibiwe, hata nitafute mlinzi. Anatafuta mlinzi, anaweka pale. Sasa sisi tunaambiwa tulinde mioyo yetu, kwa maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Tuangalie nini sasa ambacho kinachosababisha tulinde mioyo yetu. Tuangalie kitabu cha Methali tena 6:16 mwisho 20. Soma pale tena.
Tunasoma kitabu cha Methali 6:16. Inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Amena. Hao ndo wezi ambao wanaosababisha chemichemi ziharibike, moyo uharibike. Na ndio maana tunaambiwa tuulinde moyo wetu ili hivi vigezo hivi visiharibu moyo. Amen. Labda wewe uko kati ya hivi ambavyo vimesoma hapa katika kitabu cha Methali 6 na mstari wake wa 16. Labda wewe ni muongo, labda wewe ni mchonganishi, labda wewe ni mwenye kiburi, labda wewe ni ambaye unatembelea miguu yako unatembelea vitu vibaya. Ungeangalia kama uko kati ya hivyo, fanya hima utoke katika hatua hiyo ili uwe mlinzi wa moyo wako vizuri. Usipofanya hivyo, moyo wako utaharibika. Ungeangalia moyo wako, ungefikiria kwenye maisha yako ya kiroho. Je, ninalinda moyo wangu ama silindi moyo wangu? Na hivi visababishi ambavyo vinaweza sababisha moyo wangu nisiulinde vizuri ni visababishi gani? Ni hivi ambavyo tunavyotoka kusoma hapo. Ungeangalia, je, mimi nina kisababishi gani ambacho kinachosababisha nisilinde moyo wangu? Nina kisababishi gani? Ukiona hayo yote, utafanya hatua ya kugeuka. Neno letu nilikwambia ni kukesha kwa kulinda mioyo yetu.
Ukeshe kwa kulinda, mimi nilinde moyo wangu, wewe ulinde moyo wako. Tuache kutetana, tuache kupanda mbegu mbaya kati ya ndugu kwa ndugu. Elake elakale bino, elakale bino, olimubyala mbuto yasona mwino batu kajeni, ulimubyala mbuto yasona. Unapanda mbegu mbaya kati ya ndugu kwa ndugu. Wewe haulinde moyo wako vizuri, kwa kuwa moyo wako Mungu anasema ni uulinde ili ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kama ukitaka kupata uzima wa milele, linda moyo wako kutenda dhambi. Linda moyo wako usifanye maneno yasiyostahili. Linda moyo wako usiingie katika dhambi. Tuko pamoja? Nguzo ya kukesha kwa kulinda moyo. Nguzo ya kukesha kwa kulinda moyo. Ndugu tena Yohana, soma Mathayo 26 na mstari wa 34. Utafute nguzo jinsi gani unaweza kupata nguvu za kulinda moyo. Bila nguvu kutoka kwa Mungu huwezi. Tusomee
Mathayo 26
na mstari wa 36.
36 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Mpaka 37.
Shuka.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Akawaambia, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? 41 inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari ya Yesu Kristo kipindi anaenda kuuawa. Lakini nimechukua maneno ambayo anayoyaongea hapo kwa ajili ya kukesha. Kati ya wanafunzi wake alichukua baadhi ya wanafunzi wakaenda sehemu ili waende kuomba Mungu. Yaani nguzo ya kukesha kwa kulinda moyo ni maombi. Amen. Wewe bila maombi hauwezi ukaweza kukesha. Bila maombi hauwezi. Kipindi hapo alipochukua baadhi ya wanafunzi wakaenda, akawaacha sehemu, naye akasogea mbele kidogo. Kama jinsi maandiko inavyosema, iko kama sehemu ya unaweza kamata jiwe kutupa hivi, pale ambapo jiwe itaishia ndipo Yesu anaenda kuombea, nao akawaacha hapa. Kipindi alipowaacha hapo, yeye pale naomba na akaacha na waambia, muombe, musilale. Nafikiria mimi sikuwahi kufanya kazi kule Nyarugusu, natoa mfano kidogo, sikuwahi kufanya kazi kule Nyarugusu, lakini wale walioenda kutafuta tafuta kazi ya ulinzi pale Nyarugusu walikuwa kwenye mtihani, wanaambia wewe ukiambiwa aseme kwenye, anaulizwa kwenye mtihani kama wewe Unatafuta kazi ya ulinzi, natafuta kazi ya ulinzi. Sasa unataka kukuuliza, ukiota baba yako anakufa, unaweza enda kazini ama huwezi enda kazini? Siwezi enda. Hawezi pata kazi kwa kuwa mtu anaye lota, yani yeye huyu amelala. Bwana Yesu aturumie. Tunaambiwa tusilale, tuwe tukeshe tukiomba Mungu ili tusiingie majaribuni. Tukeshe tukichunga mioyo yetu ili tusiingie majaribuni. Yesu anawaambia wanafunzi, kesheni ili msiingie majaribuni. Je, wewe unakesha kwa kuombea moyo wako? Ama mimi ninakesha kwa kuombea moyo wangu? Nguzo ya kukesha kwa kulinda moyo wako ni maombi. Bila maombi hauwezi ukaweza. Na ndio maana Yesu alifanya hatua ya kwenda kuomba ili ashinde majaribu ya yule mwovu Ibilisi. Amen.
Amen.
Ungeangalia moyo wako kama unaulinda vipi. Ukijua jinsi unavyolinda moyo wako. Kama wewe ni sio mzoefu wa maombi, fanya hatua ili uombe Mungu akupe nguvu ya kufanya ulinzi. Usiwe mtu ukienda kwenye maombi, usiwe mtu wa kulala. Kwa kuwa kipindi alipowatembelea, alipoenda kuwachunguza yeye Yesu, alienda kuchunguza wale wanafunzi wake, akakuta wamelala. Petro, Petro, wewe umelala hata saa moja ya maombi, hata saa moja. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ukijua, wewe ukiwa wa kulala, utapitwa na mengi. Utakuta roho yako imeibiwa, utakuta roho yako imeingiliwa na utetano, utakuta roho yako imeingiliwa na uongo, hata kiburi itaingia katika roho yako kwa kuwa haukeshi. Mwenye kukesha anajua kila kitu kinachokuja, kila kitu. Mtola waeta na haja. Abo ala aeta na haja. Lumba kama ule meso. Mbochela ya eta na haja. Mlenda wangeni. Ale mtole momona bito byosi bibile mwetana. Ono le miaka ono, okyo le miaka wa kiburi, okyo le mondo utwanile. Ulumanya lumbaka lwa yesha. Amen. Nangiti wamanya ngitole modimanya bibyo. Umanyini tole moyesha. Tuko kwenye neno kukesha tukilinda mioyo yetu. Ungetazama moyo wako kama unaulinda vipi? Ndugu, tusomee katika kitabu cha Mathayo tena 24 na 42.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 na 42 inasema, Biblia imeandikwa 42 inasema, kesheni basi, maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, fahamuni neno hili, ikiwa mwenye nyumba angalijua ule wakati mwizi atakaokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Amena.
Amen.
Tunaambiwa tukeshe kwa sababu hatujui siku ipi atakayokuja Bwana. Na wewe usipokesha kwa kulinda moyo wako, hautajua siku atakayokuja Bwana.
Hautajua, hakika hautajua. Lakini ukikesha kwa kuomba, ukikesha kwa kujua ya kuwa mimi ni mlinzi wa moyo wangu, na siku parapanda itakayopigwa wewe utakuwa wa kwanza kusikia. Ukisoma katika kitabu tena cha Mathayo 25 na mstari wake wa kwanza, inatuambia historia ya wanawali 10, watano wapumbavu na watano werevu. Wale watano wapumbavu waliharibisha, walishindwa kulinda mafuta yao. Amen. Walishindwa kulinda mafuta yao. Labda na wewe unashindwa kulinda moyo wako kama wale wanawali 10, kama wale wanawali 5 wapumbavu, labda unashindwa. Kipindi Yesu atakapokuja, atakuja kama mwizi. Ndivyo gisi maandiko nasema. Lakini ungejua gisi mwizi atakapokuja, haungekubali nyumba yako ibomolewe, haungekubali nyumba yako ivunjwe. Inaweza wezekana? Haiwezekani wewe ujue mwizi ule uko macho kunamuona aanze kuvunja, haiwezi kuwezekana. Naye mwizi hawezi kubali. Labda visababishi ambavyo vinavyosababisha tushindwe na kutenda mapenzi ya Mungu ni vile ambavyo tulivyovisoma: uchonganishi, kiburi, kupanda mbegu mbaya kati ya ndugu na ndugu. Hayo yote kuyajua na kujua Yesu atakuja kama mwizi, utakuwa tayari kwa kukesha, kwa kumngoja Bwana, kwa kuwa yeye analinganishwa, atakuja kama mwizi. Mwizi akija wewe utajua, na ndio jinsi Yesu atakavyokuja. Neno letu la siku linakuambia ukeshe kwa kulinda moyo wako ili usitende dhambi, na siku Yesu atakapokuja umlaki pamoja naye siku ya mwisho. Na Mungu atusaidie. Amen.